Handsome boy. Handsome boy Mack Yanga. Vipi mtaalamu?
Mimi niseme kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mwenye mwingi wa rehema kuninenemesha mpaka leo kunemanema kama nikiwa kwenye dufu. Unajua Waislamu tunasema tunapokuwa kwenye dufu tunabidi lazima tunemeneme ili tupate starehe mzuri. Kikweli kwanza nisemee kwamba Fiston Mayele siwezi kumfananisha na mchezaji aina yoyote hapa duniani. Sababu ukisema pumbavu Fiston Mayele ina maana umetukana dunia mzima. Mayele hatukani. Hiyo nalielewa. Umeelewa? Kwanza nimshukuru kwa Fiston Mayele kutupa baraka njema ambaye Watanzania wote, yani Watanzania wote, yani Watanzania wote ni kitu hichi ni kimoja. Awepe pembezoni, awepo nani, wote ni kitu hichi kimoja. Ametupa faga wote Watanzania wote. Alafu kingine niwaambie, mimi kwanza Fiston leo namzungumzia swala la Fiston. Kwanza Fiston nampenda kutokana kwamba kuna watu mahospitali walikuwa wanateseka sana.
Hutaki mtu mwingine.
Mahospitali walikuwa wanapata adhabu nyingi sana wakiwa wanauguliwa magonjwa. Lakini kule akikaa hospitali kwa Muhimbili, Tumbi, sio na kadhalika, sio wapi uko wapi, kila sehemu wakisikia Mayele tayari watatetema. Bwana umetetema, toka nje wewe ushapona. Tayari tiba ushapata kwa Mayele. Sijui nani, sijui na mke wako, sijui umegombana nini bwana mume wako, sijui na nini, tayari wewe katetema tayari shughuli ya mume wako naye na mke wote imeisha. Ndoa yote imekuwa salama. Tukija sijui huku nini umegombana bwana ndugu yako sijui nani na kadhalika, ukisikia Fiston na maana kila kitu tayari kishaisha. Kwa hiyo kwamba nisemee Tanzania hii dunia mzima alivyokuja Fiston Kalala Mayele kwamba amekuja kutibu gonjwa lote ambao limehitajika Tanzania na Afrika mzima na dunia mzima.
Na gonjwa ambalo lilikuwa linawasumbua nyinyi wananchi pia, manake mmetoka mbali sana kwa kina Ipe mpaka
Hapana, hakuna gonjwa lote lipi? Lipi?
Si mlikuwa mfungu?
Nani? Nani? Kwa nini?
Data si ziko ziko wazi.
Usituambie, tumekwambia kwa Fiston Mayele. Hilo lako sasa tulijui. Tumekwambia gonjwa hili ambalo tunaliona kwa dunia hii kwamba Fiston Mayele analitibu. Usituambie swali lingine, sijui utaambia nani wa nini? Huko hatupo, hiyo kaine nyingine.
Mshatoka huko. Mshatoka huko.
Wewe unaona kwa nini huoni mwenyewe? Wewe huoni?
Tetema kidogo. Mwanao bwana alikuwa anaumwa leo amerudi kwanza. Nataka unipe kwanza leo mama yake ilikuwa ni siku ya furaha.
Kipindi naumwa bwana, kulikuwa na kawimbo kamoja kalikuwa kanatamba tamba huko. Nasikia tu Yanga chu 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 chu. Yanga chu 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 chu. Yanga chu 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 chu. Yanga chu chu chu. Kumbe ile wanaimba Yanga, nikasema kumbe hii Yanga ni ya ndio maana ikaitwa ya kimataifa. Kwa hiyo yani Yanga inafahamika dunia nzima. Ndio maana mpaka wale vijana wameimba ule wimbo Yanga juu chu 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 chu. Bana, kwanza nilipokea barua hii kutoka Marekani. Sio vitu vya kubomba. Hii barua imetoka Marekani, inasema kwamba kwa furaha, nderemo na vifijo, ujumbe huu umetoka nchini Marekani kwa niaba ya miamba ya soka Afrika Tanzania, mashabiki wa klabu Da Young Africans walioko wapi Marekani, jimbo la nini Wisconsin, tumeamua kufungua tawi la wanayanga kwa hapa.
Kabumbu. Hiyo hiyo.
Salamu zetu ziwafikie wachezaji wote wa Young Africans, kamati tendaji ya klabu, mashabiki wote wa Tanzania popote walipo, daima mbele nyuma mwiko. Hii ndo Yanga tunayoipenda. Huu ni mwaka wetu, kila laheri wanajangwani.
Wetu.
Yanga Wisconsin nchini Marekani.
Marekani.
Kwa hiyo bwana, hili ni tawi lipo Marekani.
Kwa hiyo hili linaitwaje sasa? Au umelipa jina tawi la Yanga Marekani?
Tawi la Yanga Marekani, Wisconsin. Hii ni yani hii ni nini country wanasema ile country inaitwa Wisconsin. Kwa hiyo mimi niwaambie tu kwamba ndio maana hii Yanga ni ya dunia. Kwa hiyo mimi nishukuru kwanza mashabiki wenzangu na ndugu zangu walionisimamia kwa ukweli, kwa upendo wa dhati kutoka ndani ya moyo kuhakikisha mimi narejea katika hali yangu ya afya kama sasa hivi nilivyo hivi, mnaniona nimeshapona kabisa, vigeregere vinapigika sawa sawa baba.
Mbona kweli, hebu tu
I love you Yanga. Yanga chu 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 chu. Yanga chu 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 chu. Yanga chu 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 chu. Yanga chu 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 chu. Chu chu. Chu chu. Mayele kakaka. Ti hatari na nusu bwana. Inshallah Mwenyezi Mungu aendelee kutubariki. Dhahabu Ili ng'aa inapitia katika changamoto nyingi, inapita kwenye matope, maji ya mchanganyiko mpaka kwenye moto ndio dhahabu inang'aa. Kwa hiyo yote aliyotokea.